Wataona maono.
Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaendelea tena pale kidogo. Inasema kwamba endelea tu kidogo tena.
Anasema tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
Unaweza ukaishia pale pale. Bwana asifiwe sana. Hicho ni kitabu cha mmoja wa manabii wadogo katika nyakati za Agano la Kale, alikuwa anaitwa Yoeli, na basically alikuwa akiwaandikia taifa la Israeli, na aliandika maneno ambayo tunapenda sana kuyakoti, lakini nataka tuyaone katika namna nyingine tofauti kidogo. Bwana asifiwe sana. Sijui kama naruhusiwa kuweka pale anyway, nadhani yeah, I know. Bwana asifiwe sana. Hilo andiko nimelinukuu pale kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Of course tutaenda na ule wa juu pale, lakini pale nimenukuu hayo maneno niliyowekea alama ya njano kwamba nimepointi sasa hivi vijana, lakini pia nimeweka na wale wengine ambao wako nyumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Yoeli anatuandikia anasema kwamba hata itakuwa, basically hapo ukiangalia mistari ya nyuma alikuwa anaongelea kwa habari ya siku za mwisho. Anasema kwamba hata itakuwa baada ya hayo, yani baada ya mambo mengi kupita, nyakati za mwisho, anasema ya kwamba Mungu atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Sasa pale anasema kwamba ni juu ya wote wenye mwili, regardless kwamba uko kanisani ama hauko kanisani. Nadhani mtumishi wa Mungu amepita hapa, ametoka kuongelea masuala ya uchumi na vitu 7 ambavyo ni key points katika mtu anayehitaji kumiliki na kutawala. Specifically amekoti kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sijui kama ulisha kuziona zile, lakini mimi leo nimeziona katika namna tofauti kwamba kumbe pale tu Mungu ameshatueleza kuna fursa zaidi ya 7 ziko pale. Mtumishi wa Mungu amesema 7, lakini mimi pale tayari nimeshaziona ziko 8. Bwana asifiwe sana. Of course unaweza ukajisifa kata naongea pale nikasema kwamba unajua wazee wetu pia na wenyewe pia walishagazitumia zile mbinu walivyoona kwamba wazungu wanatumia anga kwa ajili ya kurusha ndege na rockets, na wenyewe pia wazee wetu walikuwa na utaalamu wao kwa wanalitumia anga kwa ajili ya shughuli zingine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale hasa ambao tuko Bagamoyo tunajua, na kuna mzee wetu mmoja pale yule mwenyekiti wa SPCT wilaya ya Bagamoyo alikuwa anatuelezea kwamba yeye historically alikuwa ni mtaalamu wa kurusha ndege. Si ndio alisema hivyo eh? Alikuwa na ndege 3 alikuwa anazirusha. Sasa sio ndege alikuwa anazirusha mchana, alikuwa anazirusha saa ngapi watumishi wa Mungu? Usiku. Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba pia naye ametumia fursa ya lile lile andiko la kwamba Mwanzo 1 mstari wa kwanza kwamba Mungu akatengeneza giza. Kwa lile giza akalitumia, akatengeneza na anga, akatengeneza, akaona kuna fursa pale mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili andiko linatueleza kwamba regardless kwamba umeokoka ama hujaokoka, Mungu ni Mungu mwenye haki. Yaani ukikaa kwenye kanuni, whether umeokoka ama hujaokoka, utafanikiwa tu katika uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo letu ni kama kanisa tunaamini kwamba tukishaomba tunamwachia Mungu kwamba atakwenda kufanya. Lakini kumbe Mungu naye anasubiri unyanyuke uende ukafanyaje? Uende ukafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa kwenye semina moja ya kuhusiana na mambo ya kwenda kuhubiri injili mitaani. Akasema kwamba Mungu alivyokuwa ameongea katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28, anasema kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sasa sisi mara nyingi kwamba tukishaokoka tunakwenda kanisani, tunakwenda kuomba na tunakuwa tunafunga na kuomba yamkini hata kwa siku 40, tunasema Mungu tunaomba ukalizidishe hili kanisa. Yaani leta watu mashariki, leta watu kusini, leta watu magharibi waje wajaze kanisa. Lakini kumbe Mungu akishakupa ule upako, akishakupa ile mamlaka, anakuambia sasa utoke uende kule nje kwenda kuwahubiria habari njema. Utakapotoka kwenda kule nje ndipo utakapowaambia na wao watafanyaje, watakuja kanisani. Sasa wewe unavyokaa kuomba hapa kanisani, usitegemee kwamba Mungu atakwenda kuwaamsha watu kule waje kanisani bila wewe kuwafuata kule nje. Ndio maana anasema kwamba enendeni, maana yake ni tumia miguu yako kwenda kule mitaani nje kwenda kuhubiri Injili, na ndipo watu watakapoamini na kuokoka na kurudi kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Sasa ili somo nitaendelea nalo, lakini nimetaka nianze na hilo andiko pale. Lakini leo kuna jambo ambalo limenifurahisha sana. Nadhani leo mnafahamu ni tarehe 17, japokuwa tumeshapita 17, lakini tarehe 17 ilikuwa ndo siku ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka nilikuwa najisifusifu sana kwamba 17 natamani ifike haraka. Mnakumbuka watumishi wa Mungu eh? Nikasema kuna tukio moja kubwa sana ambalo lilikuwa limeandaliwa na lilikuwa lifanyike siku ya tarehe 17 ambayo ilikuwa ni jana. Leo tuko Jumamosi tayari, lakini ilikuwa ni jana siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawa nasema mimi kama kijana wenu mkinituma sehemu huwa ninawawakilisha vizuri. Amen. Sasa Nilikuwa nimeongea, of course Grace of God, kwanza nawashukuru sana mama pamoja na baba. Grace of God wamepambana sana kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Nilikuwa naongea na mzee kila hatua na amenisupport kwa kiasi kikubwa sana. Mchungaji Justin pia amepambana sana kukimbia kule na kule na kule na kule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukawa tunategemea kwamba leo Ijumaa, sasa jana basically, kwamba tungejua location ni wapi ili tuende tukafanye lile jambo. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa nadhani likawa limehofiwa. Nadhani sijajua walikuwa wananichunguza pia na wenyewe upande mwingine wa upande wa government kama sikosei, wakawa wamehofia kwamba naweza nikaongea vitu vikaleta negative impact kwa society. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanajua kwamba topic ambayo nitakwenda kuiongelea na kwenda kuongelea masuala ya bandari ambayo ni inabeba uchumi wa nchi basically. Sasa wakawa hawajui hiyo bandari nitaiongelea katika engo ipi. Je, naweza nikaongea katika engo ambayo italeta taharuki au nitaongea katika engo ambayo itakuwa ni favor to the government? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wenzetu wana tabia sana za kumfuatilia mtu. Yaani najua watu wanavyohubiri hapa kuna watu wanafuatilia pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka jana usiku Ijumaa, jana kuamkia Ijumaa usiku bado sijajua venue ni wapi. Nilikuwa nimeambiwa tu kwamba itafanyikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ukumbi nilikuwa nimeshaujua. Lakini mpaka jana usiku wakawa wananiambia kwamba subiri tutaconfirm last minute itakuwa ni wapi. Mzee Shirima akawa ameniuliza sana, nikasema mzee, hata mimi mwenyewe niko hapa sijajua ni wapi. Wife akaniuliza sasa babandi, kesho tunaamka tunaelekea wapi? Nilivyoamka asubuhi nikapata tu simu kwamba hebu njoo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alafu tutakuelekeza tunaelekea wapi. Kwa hiyo nikamwambia mzee Justin, hebu subiri mpaka nifike pale niambiwe ni wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimefika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikakutana na gari ya katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, alikuwa ametuma dereva, akaniambia basi ingia kwenye hiyo gari, kama una gari yako iache hapo, lakini uingie kwenye hiyo gari alafu uje posta, tutakuelekeza tunafanyia wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimeondoka hivyo, nikawa nahusiana na wife, lakini pia nikawa nahusiana na mchungaji Justin ili niweze kujua ni wapi, ili niweze kumpa taarifa pia Askofu Shirima pia aweze kuwepo. Nilikuwa natamani sana kanisa liwepo. Nilikuwa najisikia tu kwamba wazee wangu pia wawepo pale. Bwana asifiwe sana. So nikawa nimeenda pale, nimefika, wakaniambia sasa Azori, hii kitu hakitafanyika leo, kitafanyika wakati mwingine. Nikasema ni kujiandaa kote huku na nimetumia hela kwa kiasi kikubwa kiasi hiki. Asema anyway, basi ngoja twende, kuna watu tukaongea nao tu kwa dakika chache, alafu tuweze kureschedule kwamba tutaifanya lini. Bwana asifiwe sana. Nikamtumia tu wife message kwamba hii kitu imeahirishwa. By then inaelekea saa 4. Bwana asifiwe sana. Nimeenda kule posta, ukitoka EFM kuna ukumbi fulani wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, kuna ukumbi mkubwa sana. Nimeenda pale, naambiwa karibu ndani, naingia pale nakuta kila kitu kipo ready. Anasubiria tu mtu kwenda kuongea pale mbele basi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikafika pale nikaambiwa simu yako iweke pale na kila kitu kiweke pale. Kwa hiyo of course walikuwepo watu wengi sana, walikuwa wamejiandaa kwa upande wao kuweza kusikiliza. Lakini nikaangalia ile hadhira nikaona ni watu wakubwa sana. Nikasema anyway, regardless, lakini najua na rekodi na nitaipata ile recording yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo likawa ni tukio kubwa sana, walikuwepo waziri wa wizara mbili, walikuwepo pia makatibu wakuu wa wizara mbili, lakini pia walikuwepo wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha DIT, Chuo Kikuu cha St Joseph pamoja na NIT pamoja na VETA ya Kipawa pamoja na Chang'ombe. Bwana asifiwe sana. Walikuwepo maprofesa na mahadhiri pale, lakini baada hapo pia walikuwa wamealika wanafunzi watano watano kutoka kila chuo isipokuwa DIT walileta wanafunzi 20 pamoja na University of Dar es Salaam walitoka wanafunzi 20 wa mwaka wa mwisho wanaosomea masomo ya engineering mwaka wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo palikuwa pana watu wengi pale na nikaa nimeambiwa sasa tulikuwa tumekusubiri sana lakini tulitaka pia tukufanyie surprise. Of course baadaye nikaelewa kwamba haikuwa surprise, lakini walikuwa hawataki nije na watu ambao wanaweza wakacapture kile kitu alafu kikaenda viral. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema basi haina shida, mimi nitafanya hiyo presentation. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi natamani kwa dakika tu moja niwaonyeshe kile ambacho nilikifanya pale, lakini kina somo ambalo linaendana na hichi ninachojifunza leo. Si mnaniruhusu watumishi wa Mungu? Na mwe tuna uhakika mtaelewa hata kama sio watu wa technical issues, lakini mtaelewa. Najua hizi taa zinatuzuia, lakini eneo sijui tutafanyaje.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nilichokuwa nakiwasilisha leo kwa dakika chache tu, watumishi wa Mungu mtaelewa tu, na ni kwa ajili yetu zaidi vijana, lakini pia vijana wa kanisani. Bwana asifiwe sana. Kama mnavyofahamu, mimi nafanya kazi katika mamlaka moja ya bandari pale Dar es Salaam, na nilikuwa nimegundua mfumo fulani unaitwa RCMS ule pale. Hii ni presentation kama ambavyo nimeipresent leo, inaitwa RCMS, yani ni Remote Crane Management Systems, yani ni mfumo ambao Unawezesha ku access equipment remotely. Yani naweza nikawa nikiwa hapa nikaingia online na nikaanza kufanya monitoring na nikafanya operations ya equipment ambayo iko remotely. At least provided kwamba kuna internet kwa kokote kule liko, nikiwa kwenye nchi ya dunia naweza nika access, naweza nikafanya operations. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilianza kwa hiyo pale hilo tangazo kwa ambao waliangalia page yangu ya WhatsApp, nililipost lile kwamba ndo kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na kile nilichokuwa nakifanya. Of course ilikuwa imefadhiliwa na Wizara ya Sayansi na Teknolojia pamoja na Mamlaka ya Bandari, ndo alisponsor hichi kitu kwa kiasi kikubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa dakika chache tu nilichokuwa nakiongelea kilikuwa ni kile kinaitwa Remote Operated Crane Management System ama RCMS. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Na hii ilikuwa ni innovation proposal kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam kwenye hizo, ukiona quay cranes ni hizo mashine kubwa ambazo zinahudumia melini kuja nchi kavu, yani zinazopakua mizigo kutoka kwenye meli kuja nchi kavu ama kutoka nchi kavu kwenda kwenye meli. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mashine ni kama ile pale, sijui kama inaonekana. Inaonekana eh? Hii ndo inaitwa quay crane. Ina paki meli pale kama mnavyoziona zinapita pale Magogoni and so forth, zinakuwa zimebeba shehena makontena, let's say vitenge na bidhaa zozote ambazo ziko kwenye makontena. Sasa huu mtambo ambao unafanya kazi ya kubeba kupakia kwenye magari ambayo yanapita huku barabarani, hii inaitwa quay cranes. Ina urefu wa mita 95, almost uwanja wa mpira urefu wake kutokea chini mpaka pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mtambo ulivyodesigniwa unafanya kazi kwenye manual operations, yani kwamba anatakiwa kuwepo operator, yani binadamu ambaye anakaa pale juu, hapa panaitwa kwenye operators cabin, anakuwa anafanya operations, yani kama ambavyo unaendesha gari, anatakiwa kuona. Sasa jaribu kuangalia umbali wa hizo pocket za container, umbali wa mita 95 juu, anawezaje kuona kule chini? Kwa ile efficiency wao inaweza ikachukua karibia dakika 20 au dakika 15 mpaka kupata zile precise nani pockets za container, kupakia na kupakua kwenye hiyo mashine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikawa nimekuja na utafiti na nika design system ambayo itaondoa human interventions na itakuwa inatumia automations kuweza kuhandle hizo ISO containers, kwamba inakuwa inafanya calculations based, yani hapa chini panachorwa markings, panakuwa panachorwa alama za sehemu ambako magari yanakwenda kupaki. So zile markings zinakuwa zina GPS ambayo inakuwa inajua kwamba specifically hichi kitu kiko sehemu gani by locations. Kwa ile mashine inakuwa na mfumo ambao inasoma GPS ya pale chini kwenye track. Kwa hiyo ikikaa gari pale inaweza ikaiona kwa kutumia sensors pale juu. Kwa hiyo straightforward inaweza ikatoka kule juu ikaenda rrrr, mpaka ikaenda ikakamata, ikanyanyua, ikapeleka kwenye meli, ikapakia. Kwenye meli pia na kwenyewe kuna hizo GPS sensors ambazo zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna baadhi ya nchi huko duniani ambazo wenyewe wanatumia hiyo mifumo, lakini kwa nchi za Afrika bado tulikuwa hatuja advance kwenye hiyo teknolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimedesign hicho kitu ili kiweze kifanye kazi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni proposal ambayo nilikuwa nimeidesign, nimeitengeneza na nikawa nimefikiria kwamba inaweza ikafanya kazi. Kwa nilivyo present kwa kiongozi wangu akasema kwamba this is a huge thing, unaweza ukaipresent pia kwa wataalamu wakubwa na wenye mamlaka ya kufanya innovations na kufanya mabadiliko ya hizo changes kwenye hiyo mashine. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikafanya hiyo presentation leo na it was good kwa kweli, yani ilikuwa nzuri sana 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 sana. Nimeelezea, siwezi kuendelea kwenye technical details, lakini nikaelezea RCMS ni kitu gani. Basically, instead of everything being manual, yani badala kila kitu kuwa katika manual operation, RCMS ina connect crane controls through sensors and cloud. Sasa ukiona sensors, maana yake ni vitu ambavyo vina convert physical atmosphere into electrical signals. Yani ukisema sensor ni kitu ambacho kwa mfano ukipita hapo na madawa ya kulevya, naweza nikaweka kitu afu kikagundua kwamba una kifaa fulani. Kinajuaje? Kwamba kinawekewa amna ya kudetect ile device ama kile kitu ambacho uko nacho, ina convert kwenye signal ambayo ina translate kwamba kile kitu ni kitu gani ambacho amekibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimeenda nikafanya, nikatengeneza na nikafanya simulations. Picha picha naweza akawa magumu kwenda kuyaelewa, lakini as we speak saizi nimejaribisha kwenye mashine moja inafanya kazi kama unavyoona huku na kule vile. Nimeziweka video zote mbili, sio kama zinaonekana. Hiyo ni real picture ambayo nilichukua last week. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu.
Hiyo ni bandari ya Dar es Salaam, na ile ndivyo ambavyo saizi inafanya kazi. Ile ni meli inapakia na kupakua, na hizo ni trucks ambazo zinakuwa zinafanya movement pale. Kwa hiyo nilitengeneza kwenye mashine moja, na ikikubaliwa maanake itakwenda kuwa duplicated kwenye mashine zingine. Ziko sita so far kwenye bandari ya Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho nilikipresent leo, lakini pia tulikuwa na kikao hivyo kwa ajili ya kufanya hiyo kick off, lakini kwa hiyo RSMS ikaja ikatengeneza faida ya hichi kitu, si kama kinaweza kikaonekana. Naweza tukazima taa kwa dakika moja tu samahani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtambo mmojawapo, na hivyo unavyoona inafanya kazi by itself bila kuwa na human intervention, bila kuwa na operator kuweza kufanya hizo operations. Na hapo ni kwenye block, na hizo ni containers ambazo zinakuwa stacked kwenye blocks, na hiyo ni gari ambayo inawekewa ama inatolewa mzigo. Kwa hiyo inafanya kazi kwa namna ile pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hichi unachokiona hapa, aliyekitengeneza na aliyekidesign ni kijana wa Kitanzania ambaye amesimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nimepambana nacho sana kwa muda mrefu, miezi kadhaa. Nimepitia kusoma soma kidogo vitabu, lakini pia nikafanya utafiti wa kutosha na nikaweza kutengeneza mfumo wa hivyo, na pia namna ya kufanya simulations kwa ajili ya kuweza kufundishia hata kwa nani technical people kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini changamoto kubwa ambayo pia iliwahi kutokea katika bandari ya Dar es Salaam, kiliwahi kutokea kitu kama hicho, na vilikuwa vinatokea mara nyingi sana. Kwa mfano hii ni one of the equipment inaitwa RTG namba 329, hiyo ni asset number. Mara nyingi zilikuwa zinatokea ajali za namna kama hiyo, kwamba anaweza akanyanyua kimo fulani alafu akaanza kutembea, lakini bahati mbaya unacheki anavyowekwa, unajua anakuwa anapangwa tu kama matofali, yani hayashikiliwi, yanakuwa yanapangwa na yanaenda mpaka 6 high, yani container la kwanza mpaka la sita kwenye blocks. Sasa mara nyingi imekuwa ikitokea kwamba binadamu anavyokuwa ananyanyua anaweza akamiscalculate, kwa sababu anakuwa anaangalia upright, kwamba anaweza akanyanyua akataka kupita hivi, lakini sasa kumbe bahati mbaya anavyopita hivi inawezekana amenyanyua kimo cha chini kuliko yale ambayo yamekuwa stacked pale. Kwa hiyo zimekuwa zikitokea ajali nyingi sana za collisions, kwamba anatembea tunaita kutroll, alafu anakwenda kugonga kama hivyo inavyoonekana, na likianguka umbali ule mpaka chini, bidhaa zote zinaharibika, zinapasuka. Imagine kama labda umeleta container labda lina TV ndani, au labda lina laptops, au labda lina viti vya kanisa and so forth. Kwa hiyo likianguka huwa zimekuwa zinasababisha hasara kubwa sana, ambayo moja ina cost hela, lakini namba mbili imekuwa na cost reputations ya bandari. Zinapotokea ajali, basically mnakuwa mnapewa indicates kwamba zikifika 5 ndani ya mwezi mmoja mnakuwa ranked low, kwa mnakuwa mnapigwa penalty kama taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo to deal with that one, pia hiyo system ambayo nimeidesign imeweza kutatua kutokuwezekana kupatikana kwa ajali kama ile, kama inaonekana. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Umeona pale, sio kama unaweza kuelewa kwamba unaona pia amenyanyua, lakini anapotembea kile pale kinakuwa kiko chini, yani kumekuwa kunatokea ajali kama zile pale, sio kama zinaonekana na zina make sense kwako. Ni kama ile ajali nimeambiwa nimeonyesha kwa 329. So kile ambacho nimekidesign mimi kwa kutumia zile sensors, maana yake ni kwamba inakuja kama truck kama vile unavyoiona, na ile mashine itatembea kwa ajili ya kwenda kuihudumia hiyo gari kwa mfano, na unaona ikishafika pale, kabla haijaanza kufanya kazi, ikistop tu ita activate zile sensors, zitaanza kuscan makontena yote ambayo yako pale, mizigo yote ambayo iko pale. Kwa hiyo itaanza kuangalia hoist level, itaanza kuangalia trolley position na gantry positions ya kila mzigo ulioko pale. So anapokwenda kucatch container kwa mfano, unaona akiwa anatembea vile ina scan, inakuwa na jicho linakwenda linaona na linaanza kurekodi kupitia kitu kinaitwa PLC kuweza kujua heightness ya kila mzigo ambao uko pale kwenye ile block. So atakapobeba kwa mfano lile pale, atakapojaribu kupita kwa mfano amenyanyua kile kimo, yeye anaona kwamba kimetosha, anataka kuanza kutembea. So itawaka hiyo green light kumwambia kwamba it is safe kuweza kutembea, lakini ikifika kwamba anakaribia kugonga mzigo kama vile pale, itawaka red light na itamuindiketia kule juu.
Kwa hiyo ikiwaka red light, hata akijaribu kugusa ile movement ya kile kitroli kuendelea kutembea, haitakubali kwenda kugonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mfumo ambao nimeudesign na nimeufanyia presentations na nimeweka kwenye mashine kama tatu hizi ndogo, ukiacha zile kubwa, na umefanya kazi vizuri. So leo wamenipa go ahead ya kwenda kuduplicate the same thing kwenye mitambo mingine yote 21 ya hizi mashine ndogo, lakini na ile mitambo mingine sita ya ile nyingine kubwa. Kwa hiyo huu mfumo unafanya kazi kwa design kama ile pale. Of course, moja ya faida hii kitu ni kwamba unazuia uwezekano wa kutokea ajali katika namna yote, kwa sababu ajali ina cost hela, ina cost muda, lakini zaidi ina cost reputations ya bandari ya Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikafanya the same thing kwenye hizi mashine kubwa. Nilianza na hizi mashine ndogo, nikaja nikafanya kwenye hizi kubwa pia. Si kama itaonekana. Hizi ni zile mashine kubwa, hiyo ni meli na ziko sita, kwa hiyo ni kama tatu. Kwa hiyo unaona utatembea kwenda kule baharini, basically tunaita baharini, kwa ajili ya kwenda ku catch mzigo kama hivyo. Itashuka, itakwenda kuchukua. Hivi ni ilivyokuwa inafanya kazi zamani before ya hiyo modifications, kwamba atashusha manually mwenyewe huyo operator, ataanza kutembea. Lakini again kama akifanya miscalculations akawa amenyanyua kimo cha chini kuliko nani, hizo ajali zimekuwa zinatokea mara nyingi sana sana sana. Na mbaya kwa hizi ikianguka vile, maana inaweza ikaangukia baharini, kwa sababu hii ni kwenye meli, inapakua na kupakia kwenye meli. Kwa hiyo inaweza ikatumbukia baharini na mnaweza msilione tena, na kama lina mzigo watu. Kwa hiyo nimetengeneza hiyo system ambayo inaanza kufanya calculations kila anavyokuwa ameganta metroli, inaanza kufanya hizo calculations kwa kutumia rays. Kwa atakapoanza kutembea itafanya scanning ya hiyo system pale, na baada ya kufanya scannings, atakapokwenda sasa kubeba mzigo inaanza kufanya calculations kama unavyoona pale. Automatically inakimbia. Kwa hiyo inaona kwamba saizi umekaribia labda mita 1, inaenda inapungua speed mpaka inavyofika zero ina stop yenyewe. Then anatembea akiwa na trolley the same thing, kama amenyanyua kimo cha chini kuliko zile stacked containers pale, ikifika pale automatically ita stop na haitakubali kwenda mpaka unyanyue kimo ambacho ni juu kuliko kile ambacho kinaweza kikasababisha ajali. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hii ni mifumo miwili ambayo niliipresent, na hii ni video ambayo niliichukua ya live ya hicho kitu ambacho kinaitwa RCMS kwenye moja ya hiyo QC6 na namna ambavyo inafanya kazi na indicate tunaiona hiyo ni live simulations, kwamba ukiwa unafanya kazi yenyewe pia inakuwa inafanya recordings na inakuwa inatembea, unakuwa unaiona hata kama umekaa ofisini. Kwa mfano nikiwa hapa naweza nikai access na nikaona kila kinachofanyika na inakuwa na record hizo parameters. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hiyo hichi kitu nilikuwa nimewaambia sana since kipindi cha nyuma kwamba itafika siku nitakwenda kufanya hiyo presentations, na nimemshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwasilisha leo na imepokelewa positively na nimepewa go ahead ya kwenda kuduplicate, na nimepewa vijana watatu kutoka kila chuo kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelekeza namna ya kufanya hivi vitu, na watafanya kama project, watakuwa na wasilisha na kuripoti kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema hichi kitu nitakuja ni share na nyinyi kwa ajili tu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya support kama kanisa. Juzi ile Jumapili wakati tunafikisha miaka 6 ya Grace of God, watumishi wa Mungu waliomba sana kwa habari ya hili jambo na walinitia moyo sana kwamba I can do it. Na nimeenda pale kwa kweli, kwa mazingira yalivyokuwa wenyewe unaona, yani mpaka dakika ya mwisho nimeenda pale ni kama sijajiandaa sana, kwa sababu baadaye nikawa najua kabisa kama kitu hakitakuwepo. Lakini nikakuta kipo, na kwa sababu nilikuwa nimeshapata maombi, nikawa na nguvu na nikafanya vizuri, na Mungu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii kitu kinatufundisha sisi nini kama kanisa? And that is the point nilikuwa natamani kuiongea. Nimejaribu, nilikuwa nimekaa pale nikajaribu kuongeza vitu kidogo kwa ajili ya kucorrelate kile ambacho kimefanyika and what we are about to do. Hichi kitu ambacho kimefanyika leo kama presentation ya RCMS kimefanyika katika National Forum, katika jukwaa la kitaifa naweza kusema, kwa sababu kimekuwa recorded by then, lakini kilikuwa kina uwakilishi wa wizara nyingi, na naamini kwamba kile kitu wamekichukua kama wizara na kitafanyiwa kazi katika level ya taifa, maana nimepewa go ahead ya kukifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. So hichi kitu kina manufaa yafuatayo. Kwanza, mimi kama mtumishi wa Mungu nimepewa fursa ya kutengeneza watu kwa ajili ya Ya kusaidia kutengeneza yale maono. Bwana asifiwe sana. Kama mnakumbuka the last time wakati tunajifunza masuala ya uchumi, tulikuwa tumesema kwamba wenzetu wa upande wa pili wakishafanikiwa sana huwa wanawaajiri ama wanawasapoti vijana wa makanisani kwao. Mmeshaelewa ile kanisa eh? Nikasema hata ukipanda boti zao, nadhani dogo alienda juu Zanzibar, mtumishi wa Mungu. Nadhani ukienda pale ukiangalia wahudumu wengi walioko pale utakuta ni wa imani ile ile kulingana na owner ni wa kitu gani. Bwana asifiwe sana. Tukasema tunashabikia sana Yanga na Simba, lakini zinamilikiwa na wenzetu wa upande wa pili. To the extent kwamba hata ukiangalia msemaji wa kila timu katika zile unakuta ni wa upande ule. Ukiangalia rais wa kila timu katika zile ambazo tunazipenda sisi ni wa upande ule. Ukiangalia sijui kiongozi wa fedha si management ni wa upande ule. Bwana Yesu asifiwe sana. So na sisi pia kama kanisa, Mungu anavyotupa neema ya kuweza kuwa na maarifa ya kubuni na kutengeneza vitu, vinakuwa vina faida pia kwa upande wetu, kwa sababu utawasaidia zaidi wa upande wa kwetu sisi kuliko wa upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wakati nimepewa kuchagua miongoni mwa wale watu, niliwauliza majina kwa sababu aliandika roko, nikachukua vijana tu 7 basically, lakini katika wale 7 nilijaribu kuwa fair, nikachukua 6 wa upande wetu, lakini mmoja wa upande mwingine, ili kutokuonekana kwamba nimezingatia sana masuala ya upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Na ukisoma pia hata Biblia, kwa mfano, huyu kijana anaitwa Bezalel na Oholiabu. Hii habari imeandikwa sana katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini imeelezewa zaidi katika kitabu cha Kutoka sura ya 36. Biblia inaongelea kwa habari ya Bezaleli. Biblia inasema kwamba wakati ule Musa anatafuta mtu wa kuweza kujenga hema ya kukutania. The Bible says Mungu akamweka mtu na akamjaza roho wa maarifa na ujuzi kwa ajili ya kuwafundisha na wengine, lakini pia kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa hema ya kukutania. Tutaisoma hiyo habari katika kitabu kile cha Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa hiyo wakati ule wanakuja kuona hata walivyokuwa wanahitaji kazi za kufanya kanisani, hawakwenda zaidi kutafuta watu nje, walitafuta watu miongoni mwa waliojazwa roho wa Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yusufu, na kumbuka tuliwahi kuiongelea sana habari ya Yusufu. Yusufu alivyopata fursa ya kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri, basically alitumia hekima na maarifa ya kimungu kwa ajili ya kuweza kuokoa taifa kwa miaka 7 ya njaa ambayo ilikuwa imewakabili mbele yao. Kwa kiwango ambacho Biblia inasema kwamba dunia nzima ilifaidika kwa sababu ya hekima na maarifa ambayo Yusufu alijazwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini unamuona tumesoma kitabu cha Danieli. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alijazwa roho wa Mungu na ikamsaidia sana kwenye maeneo ya management na utawala katika taifa la Babeli. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma Mithali sura ya 22 mstari wa 29 anasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zako? Huyo atasimama mbele za wafalme, atasimama mbele za watu wasio na cheo. Na sasa sisi ili andiko tulilibadilisha tukiwa hapa, tukasema kwamba tusiishie kwenye kusema tunaketi pamoja na wakuu, lakini pia tuwe sehemu ya wakuu wanavyokuwa wameketi pale mbele. Bwana asifiwe sana. Na hichi kitu mimi ninakiamini kwamba kama alivyosema Bishop Ezra, it should come a point where watumishi wa Mungu tunakaa pale juu na mataifa pia wanakwenda kuomba msaada kwetu sisi kama kanisa. Yaani tusione kwamba ni fahari sana. Ni kwa mfano mimi leo nimeona ni fahari kuitwa labda na katibu mkuu wa wizara labda 1 2 3 na nimekaa pamoja nao. Wao wanatimiza siku zao na wamefanya vitu huwezi kujua hata wamelipwa kiasi gani kwa kuhost ile event. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini what if kama miongoni mwetu sisi kuna mkuu ambaye amekaa pale kama Bishop Shirima kwa mfano, au amekaa pale Prophet Henry, au amekaa mtumishi wa Mungu pale David Tarimo, au amekaa mtumishi wa Mungu Ezra yuko pale kwenye kile kiti. Huo na uhakika atawachukua sana vijana wa kanisani kwa ajili ya kuwapa fursa na maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka juzi, kama mnamfahamu waziri wa vijana, wangapi wanamfahamu? Waziri wa vijana wa Tanzania. Ni kijana mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji anaitwa Joel Nanauka. Si kama mnamfahamu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anampenda sana Mungu na alikuwa ni public speaker, alikuwa ni anapenda tu kuongea na alikuwa anafanya makongamano mengi ya vijana na kufundisha watu kwa habari ya uchumi na kufanikiwa na vitu kama hivyo. Lakini later amefanikiwa, amekuja kuwa waziri wa kwanza wa wizara mpya ya vijana. Si mnafahamu hivyo watumishi wa Mungu eh? Sasa juzi hapa akawa ameandaa program ya kutafuta vijana wenye vipaji. Si kama mliipata ile watumishi wa Mungu mlioko makanisani. Hawajaipata eh? Aliandaa kongamano la vijana, sio vijana, alisema kwamba nataka kutafuta vijana miongoni mwa Watanzania ambaye atakuleta wazo la ubunifu bora kuliko mawazo yote. Na akasema anatafuta vijana 10 tu. Wakati anaelekea kwenye kuwasilisha bajeti yake Ya serikali kwa wizara ya vijana kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo habari ilitangazwa makanisani. Mimi mwenyewe kanisani kwetu pia ilitangazwa, na kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mchungaji Daniel Ovakama, kama mnamfahamu, alizunguka sana kwa ajili ya kutangazia watu kwa habari ya hiyo fursa ambayo watu wengi hawaioni. Lakini nasikitika kwamba mpaka mwishoni zile fursa walienda wakazichukua watu wa upande wa pili. Na baadaye walivyokuja kutafuta wenye wazo bora la ubunifu wakatoka upande wa pili. Alisikitika sana. Mimi ni mtu ambaye nafahamia naye na tukawa tunaongea, akasema, "Azori, mimi nasikitika sana. Hii kitu mimi ni wa upande wetu na nilikuwa nimeliweka tu kwa sababu lazima niliweke public, mimi ni waziri wa lakini bahati mbaya sana vijana wa upande wetu ni wagumu sana kuchangamkia fursa. Kwa hiyo ile fursa imekwenda kuchukuliwa na watu wa upande mwingine." Mfano mrahisi hapa tumeliongelea, lakini wachache sana ambao wanafahamu hata kama kuna hicho kitu kilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunafanya vitu kama vile pale na lengo la kuvielezea, sio kwa ajili ya kujisifu sana, kwa sababu haina maana pia kujisifu katika haya mambo, lakini pia najaribu kuona kwamba pia katika ufalme wa Mungu pia ukiwa na bidii katika kumtumikia Mungu, Mungu anaweza akakusaidia pia katika maeneo ambayo hautumii nguvu sana kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mtumishi wa Mungu amesema hapa, nina mambo mengi sana ambayo waga najihisi kwamba yananikabili kuyafanya, lakini haiwezi katokea ukanikosa kwenye jambo la ibada. Yaani ni nadra sana. Yaani hata kama kwa mfano hapa na kama siku ya ngapi najisikia vibaya, najisikia naumwa, hata pale nilikuwa natumia dawa fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini bado pamoja na hiyo hali, hata wife akaniambia, "Baba, ndio unaweza kwenda kule kwenye mkesha ukiwa na hali?" Nikamwambia hapana, yaani kwenye mkesha bora niende, hata kama nitafia kule, ngoja nikafie vitani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana, pamoja na majukumu mengi tulionao kama vijana, pamoja na commitment nyingi ambazo tuko nazo kama vijana. Basically nyingi hata ukijaribu kuzifanyia analysis hazikupeleki kwenye future nzuri, yani zinakupeleka tu kwenye majuto. Lakini ukikaa hapo ukakesha mbele za Mungu, ukamwomba Mungu, hata kama hautajibiwa katika kile ambacho umekiomba, lakini una confidence inside of you kwamba jambo hili nishalipeleka kwa Mungu, kama hajanijibu leo, iko siku Mungu ni mwaminifu, atakuja kunijibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu vinaweza vikachelewa, lakini uwe na uhakika Mungu ni mwaminifu. Wakati mwingine anaangalia patience ya mtu, consistency ya mtu kwenye maombi, consistency ya mtu kwenye kumtafuta Mungu, kwamba huyu mtu nimemzuia mara moja, nimemzuia mara pili, nimemzuia mara tatu, lakini for the matter kwamba huyu mtu haachi kuomba, haachi kung'ang'ania kile kitu. Biblia inasema kwamba Yesu akasema kwamba wana wa ufalme huu katika kizazi chao wana hekima kuliko wana wa kizazi cha nuru. Mfano ule ulitolewa wapi? Alisema kwamba kuna mama mmoja alikuwa anamdai kadhi dhalimu. Kila siku akawa anakwenda kugonga, "Naomba unisaidie," asema, "Naomba unisaidie, naomba unisaidie." Yule kadhi dhalimu akasema, "Da, huyu mama japokuwa mimi ni dhalimu, sitaki kumpa haki yake, lakini kwa jinsi anavyonisumbua, ngoja tu nimpe ile ya mambo yaishe." Yesu akatolea ule mfano kwamba ile ni hekima unatakiwa kuitumia. So how much are we consistent kwenye masuala ya kumtafuta Mungu kama vijana? How much do you find the excuses za kutokwenda kanisani, za kutokwenda kwenye ibada, za kutokwenda kwenye mkesha? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wakati nakuja kwenye mkesha nimejitahidi kualika rafiki zangu wengi sana kama watatu hivyo wanne. Na mara nyingi nikitokaga hapa nasema, "Azori, ukifika kule naomba utuombee." Sasa nikamwambia leo simuombei mtu yeyote anayehitaji kuombewa aje kwenye mkesha. Wako kama wanne hivi, ni vijana wenzangu. Okay, mmoja naweza nimtaje kwa sababu nina muda, anaitwa Dani, na anaitwa Daudi Kusekwa, ambaye alikuwa ni mume wa Flora Mbasha kama mnamfahamu. Si mnamfahamu eh? Anaitwa Daudi, anakaa sio mbali hapo Mapinga. Mara nyingi sana of course waga na changamoto zake na waga naamini mimi kama nabii wake nikiombaga tu kila kitu kinatiki. Yaani ikifika hatua kiumwa sana akiniambia, "Azori, njoo uombe," nikifika nyumbani kwake nikiomba na Mungu ni mwaminifu sana, waga anajibu maombi ambayo anaomba. Akiwa amebanwa kwenye tenda zake anafanya biashara, ni mfanya biashara, akiwa anahitaji tenda kuna competition kubwa, asema, "Azori, naomba uje uombe." Nikienda nikiomba napata zile tenda. Sasa leo akaniambia, nikasema kwamba Daudi, leo siende kukuombea, naomba uje kanisani twende tukakeshe pamoja. Nikiwa nimekaa pale akanipiga, "Da, dogo bwana, nimechoka sana, niko nimelala." Nikasema haya, mimi kuanzia leo sitakuombea tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna level unamlea mtu hata Mungu mwenyewe pia anaona kabisa this is not okay. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Yule dada ameongea kitu cha msingi sana, nadhani nimemsikia aliongea kwa hasira, lakini wakati mwingine ni hasira za Roho wa Mungu anataka mtu aseme. Kwa hiyo vijana, mimi nawaomba sana, nawaomba sana vijana. These things najaribu kueleza, sio kwamba nina uhitaji sana financially ama support ya kitu chochote kile, lakini ninachokifanya hiki na kwa nini nakuwa na bidii ya kuja kanisani hivi, sitafuti kulipo, sitafuti chochote kile, watumishi wa Mungu hao ni mashahidi, lakini nafanya hivi kwa sababu tuna shauku ya kumtumikia Mungu. Najua zitakuja kufika siku huko mbele, yamkini nitakuwa ni mzee, sitakuwa naweza kunyanyuka kwenda kanisani, sitakuwa naweza kunyanyuka kwenda kuomba. Nitamwambia Mungu, kumbuka yale maombi, kumbuka zile sadaka, kumbuka kule kujitoa kwangu kwenda kwenye mikesha Mapinga kutoka Dar es Salaam. Mungu kumbuka, wewe sio dhalimu.
Kilichomfanya Hezekia akapona sio hata kuombewa. Biblia inasema kwamba alikuja nabii wa taifa Isaya akasema, Mungu kaniambia kutoka mbinguni juu, hautapona kwenye huu ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Hezekia akauwekea ukuta akamwambia Mungu, mimi siongei sana, nataka unikumbuke tu kuhusu kazi ambazo nilizifanya. Kumbuka kazi nilizozifanya, kumbuka, kumbuka Mungu, kumbuka. Yaani kuna wakati mwingine hata unavyokuwa umetaitiwa watumishi wa Mungu kwenye mambo mengi, yasikie kwenye ndoa, kwenye kazi, kwa nini? Wakati mwingine hauombi sana wala haufungi sana, unamwambia Mungu, kumbuka tu ile sadaka. Kumbuka tu namna nilivyo mtu, yani kumbuka tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ni mwaminifu, na ukiangalia watu wengi sana ambao walivuka kwenye mambo makubwa kwenye Biblia. Mimi nikijaribu kusoma naonaga yani wachache sana ambao walivuka kwa sababu ya kuomba. Lakini ukiangalia kwa mfano hata yule dada alikuwa anaitwa Dorcas ama Tabitha. Biblia inasema kwamba yule dada aliugua akafa. Sasa wale watu baada ya kwenda kumzika wakasema hapana, kwa matendo alikuwa anafanya. Kumbuka wakati huo hata kuomba hawezi tena. Lakini watu waliobakia walikuwa wanakumbuka matendo yake, wakasema jamani, huyu mama amekufa na tumezika watu wengi, kuna makaburi hapa kwetu. Lakini kwa kesi ya huyu mama, kwa kazi alikuwa anaifanya, hatukubali. Tunakwenda kumtafuta Petro aje aombe. Hatujawahi kuona mtu anafufuka, ila huyu awe wa kwanza afufuke. Yule mama akafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka yule mwanamke Mshunami kule alikuwa tajiri, anasema kwamba mimi sikukuomba kwa habari ya mtoto, ila Mungu akanipa mtoto. Huyu mtoto anaumwa, mimi hata sihitaji kuomba. Wewe unajua, wewe ulikula sadaka zangu. Zile sadaka ulizokula Elisha, huyo mtoto lazima afufuke. Kwani yule mama aliomba, watumishi wa Mungu? Hakuomba, alihangaika kuomba ni Elisha ambaye alikula sadaka. Kuona sisi sadaka zetu tunampatia Mungu. Unavyotaitiwa unamwambia Mungu, kumbuka zile sadaka, kumbuka nilivyokuwa mwaminifu mbele zako, kumbuka nilivyokwenda kwa haki, kumbuka Mungu, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa thamani sana vijana, yani sisi ni vijana lakini tumekuwa na watu wenye sababu nyingi sana sana sana, to the extent ambazo wakija wakiibuka wazee wa zamani walikuwa na majukumu mengi sana kuliko sisi, lakini bado walikuwa waaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu sana, watumishi wa Mungu. Umemwona tumezoea mchungaji Justin anakuja hapa anatuhubiria, lakini leo hayupo. Kwa hiyo kama ulikuja unasubiri Justin aje ahubiri, hayupo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mfano tu kwamba unaweza ukafika sehemu unamtegemea mtu atakwenda kukupa neno la kukufariji, alafu unafika hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule unayemtegemea wakati mwingine unaweza ukaenda alafu ukakuta hayupo. Na kwa sababu bwana mimi siendi kwa sababu ya kitu fulani. Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tuko tu vijana hapa, mzee Shirima pia hayupo. Kwa hiyo leo tuko tu vijana hapa na mzee wetu mmoja hapa, mzee David Tarimo. Lakini Mungu ana makusudi kwamba je, tunakujaga na tunakesha mpaka mwisho kwa sababu leo wazee wapo au ni kweli tunamtafuta Mungu? Kama unamtafuta Mungu regardless, hata kama ukifika hapa hakuna hata mtu mmoja, still utaendelea kuwa na ibada. Mimi nafikaga hapa Ijumaa mapema sana siku hizi. Zamani nilikuwa nachelewa, lakini siku hizi najitahidi niwe wa kwanza kufika hapa kanisani. Huyu mzee anafahamu. Yaani waga natoka mapema kabisa Ijumaa na hakikisha saa 7 kamili nimeondoka nyumbani. Hata kama gari imepata shida, lakini nitahakikisha nitaondoka, nitakwenda mpaka nitafika. Yaani nitaungaunga mpaka nitafika. Na nikifika hapa nitaweka vitu vyangu, nitafanyaje, nitakaa pale, nitamshukuru Mungu. Baada hapo nitahakikisha niko kwenye ibada na ndani ya muda sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watumishi wa Mungu, mimi ninachojaribu tu kuwahusia vijana, tusitafute excuse sana kwenye namna ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Moja ya jaribu kubwa sana ambalo Mungu anatupima kama vijana ni namna ambavyo tunatumia muda wetu katika masuala ya Mungu. Na kwa namna unavyokuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu anakuwa mwaminifu sana mbele zako. Na haya mambo yote ambayo naoga nawaambia watumishi wa Mungu, naongea madhabahuni, hakuna hata kitu kimoja oga nakiongea cha uongo kuhusiana na mambo yote ambayo Mungu ananifanyia ofisini kwangu. Yaani mimi naweza nikawa, si unaona nilivyo hivi? Yaani kuna watu wanafanya kazi usiku kucha, lakini kila wakitafuta mfanyakazi bora wa mwaka, kila wakitafuta mfanyakazi bora wa mwezi, kila mwezi, yani mimi kama Messi vile. Yaani kila wakitoa mfanyakazi bora wa mwezi, wananikuta miko hapo. Lakini kila siku nikiweka status zangu ni maswala, niko kanisani na hubiri injili kule nafanya. Juzi tulikuwa Kerege na mtumishi wa Mungu. Kesho yake nikawa nimeenda kuhubiri injili na watumishi wa Mungu juzi. Tulikuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazini wanauliza, hivi Azori unafanyaga kazi saa ngapi? Mtumishi unafanya kazi saa ngapi? Nikasema mimi nina neema yangu wala msiniige. Nikienda kazini nafanya kazi mbili tu zina duplicate makazi yote ambayo wamefanya kwa mwezi mzima. Alafu wakitafuta mfanyakazi bora wanaangalia numbers, wanasema da, huyu jamaa hata kama yani hatumuoni sana lakini kwa numbers hizi hatuna namna ya kumbiti. Hata nikifanya mistake wanasema kwamba hii mistake haijaifanya kwa bahati mbaya. Huyu jamaa kuna kitu anatutegeshea, tumfukuze kazi alafu sisi tumlipe mahela au tumfukuze kazi aende kampuni nyingine. Kwa hiyo akifanya kosa sisi ndo tuna tuingie kwenye adhabu. Si niliwaambia siku ile kwamba sikuenda kazini muda fulani, wakabidi waniombe kwamba kwa nini hujaje, yamkini labda umepata kampuni nyingine nzuri, kwa hiyo ngoja tu Tukukompensate hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, naomba nisiongee sana leo, sikutaka kuongea sana, lakini nilikuwa tu zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya kilichotokea leo. Kwangu naona ni hatua nimepiga na it's a good progress, na mimi namwamini Mungu kwamba itakwenda kunifikisha kwenye hatima nzuri, lakini to me it's not only for me, lakini ni kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana. Nataka tuende tumshukuru Mungu, tuombe kwa ajili ya wakati huu. Bwana asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Naamini tuna